Wakati shamla shamla za maadhimisho ya siku ya wanyamapori duniani bado zikiendelea, baadhi ya wahifadhi wameitaka jamii ya kuwa kwamba swala la uhifadhi wa wanyamapori hususan wale ambao wapo katika hatari ya kutoweka ni swala mtambuka, na hivyo jamii yote inahusika na sio kuachia wahifadhi pekee, huku wanyama kama duma, faru pamoja na mbwa mwitu wakitajwa kuwa miongoni mwa wanyama ambao wapo katika hatari ya kutoweka. William Mwakilema ni kamishna wa hifadhi, shirika la hifadhi za taifa nchini TANAPA.
Kwanza tuondoe ile dhana ya kwamba hizi rasilimali zitatunzwa na wale wahifadhi ambao wameajiriwa rasmi kwenye shughuli hizo za uhifadhi. Kunakuwa na baadhi ya wanyama ambao wako kwenye hatari ya kutoweka. Kwa hiyo pia nguvu kubwa inaelekezwa kwenye kuhakikisha kwamba wanyama tunaendelea kuwalinda, au wakati mwingine maeneo mengine wamepunguka, tunachukua hata juhudi za ziada za kuhakikisha kwamba tunawatoa maeneo mengine na kuwaleta maeneo yale ambayo walikuwepo awali, ili ile hali ya usawia wa kiikolojia iendelee kuwepo kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo sisi kama TANAPA tuliweka nguvu kubwa kuangalia wanyama, jamii ya wanyama aina mbili ambao walikuwa kwenye hatari kubwa ya kutoweka. Kwanza yupo mnyama mbwa mwitu, lakini pia yuko mnyama faru.
Hifadhi ya Ngorongoro ni miongoni mwa hifadhi ambazo zimechukua jukumu adhimu la kuhakikisha miongoni mwa wanyama hawa akiwemo faru wanaendelea kuwepo na wanaishi katika maeneo yao ya asili.
Na kwa wanyama kama faru tumekuwa tukiwalinda, wanapewa ulinzi mzuri mkubwa, na utakumbuka mwaka jana tuliweza kuwafungia visukuma mawimbi ili tuweze kudhibiti na kuangalia mienendo yao kiasi kwamba itatusaidia kujua wako wapi, wanafanya nini na namna wanavyoongezeka. Hii inatusaidia kutupa picha kwamba namna gani tuongeze jitihada katika maeneo yepi ili wanyama hao waendelee kuwepo.
Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.